Yes, bwana, mambo vipi nakuaje? Tizo Media, Tizo leo. Bwana Ekembe na Marimoka as always Mombasani au sio bwana, lakini leo nasemaje, unajua leo tazama mpaka jiji. Leo tazama mpaka Nairobi ya kwetu. City pale Nairobi City ama capital ya kwetu ya Kenya au sio bwana? Nairobi. Wengi wanasemaga kwamba ati Nairobi ni shamba la mawe, sio? Nairobi ni shali, inamaanisha kwamba Nairobi ni home of everything. By the way, unajua sasa. So masa kitu ambacho kilifanya tutoke Mombasa mpaka Nairobi leo ni kuhusiana na story moja tu ya mwanangu. Yaani story moja tu bwana kuhusiana na mwana bwana OG himself, bwana anaitwa Khaligraph Jones OG must be respected. Au sio bwana? Huu mwamba unajua ni mimi kitu ambacho nakipendea na OG ni kwamba huyu jamaa huwa hapendi unafiki. Yeye mwenyewe hapendi unafiki, alafu ni mtu ambaye hafichi kitu. Mtu ambaye akikwazwa ataongea, ukimponda ataongea na ukimsifia pia ataongea. Unaona, mimi nampenda hivyo, afu ile inaitwa confidence yako nayo mzee. Da. Si unajua ni rapa, mrapa au mrapa wote lazima kuna venye, usio. So mzee, sio leo ambayo amenibamba nayo ambayo pia imenifanya tuje hapa live ama kuongelea ni kuhusiana alichokisema kwamba wajua sasa we speak sasa hii ndani ngoma yake Khali Cartel 5 bwana ndo habari ya kuhusiana na sasa ndo habari ya mjini, na niko sure sasa hii iko ama naweza sema niko na confidence kwamba sasa hii iko 1 over 1 point something million kwa sababu imeenda sana. Yaani ngoma ambayo mimi mwenyewe kulingana na naongea kwamba sasa ilichukua sana muda kuiandaa, napata aliandaa muda mrefu, alafu mapokezi pia yamekuwa makubwa sana, mapokezi kwa wasanii wenzake, mapokezi kwa mafans, mapokezi kwa watu wengi, yani imekuwa ni kubwa sana ile kitu, unaona imeenda vizuri sana, watu wameipokea vizuri sana. But kuna kitu kidogo nilikuwa nizungumzia siku ya leo kwamba na hichi kitu by the way you will bear me witness kwamba yani vitu ambavyo vilikuwa naviongea OG unaweza relate navyo wewe mwenyewe ukiviangalia hivi. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao unaishi nao wewe ni wanao, maybe ni wanao mandugu zako, washikaji wako mnaishi nao kijiweni, ma relatives hapo, majirani zako hapo home, but ukifanya kitu it's either hawezi kuambia wewe direct. Kuna watu wengine hawawezi kuambia wewe direct kama umefanya kitu, mimi nimefanya kitu poa ama hata kama ni kibaya, but hawezi kuambia wewe direct, wanaambia mtu mwingine. Kuna wengine watakupigia simu wakwambie, oh, mwanangu cha umefanya perfect, lakini hawawezi post mahali. Ah, mwanangu umefanya, mwanangu umefanya kitu kibaya, kitu umefanya sio poa, mwanangu fanya hiki, fanya kitu poa. So yani watu wako tofauti tofauti, wengine watakwambia, wengine wataandika kwa mitandao, wengine watawaambia watu wengine waje wakwambie. So kile ambacho nimekisema OG kulingana na clip yake ambayo maybe nitaicheza baadaye, utakuwa unaiona hapa, nitaicheza kwenye hii video. Kuna watu wamemkasirisha, kama OG amekasirika kwamba sasa yani yeye hataki kujua ni rafiki yake huyu ni nani, but mostly amesema ma celebrity wale watu ambao, so obviously akisema celebrity ni wale wasanii wenzake, watu ambao wako kwenye industry na yeye, kwamba waache kumpigia simu kwamba oya buda, ngoma yako kali mwanangu, uliweza ulifunika mbaya. Unakuta kuna watu kama hao, sisi tunawajua, tunaona kuna watu kama hao design hizo. Oh, ati hizo mwanangu, ile content tumefanya kali sana mwanangu, ile interview ulipiga mwanangu ulitisha. Lakini wao watu kama hao hawezi kuambia wewe, ama hawezi chukua ile kitu akaenda akapost maelezo kwa status ya kwake ama Facebook ama Instagram ama Insta story, yani popote pale haezi andika, lakini akorada kupigia simu, oya mwanangu umefunika mwanangu, ile verse ilikuwa kali sana, check ile interview ilikuwa yani mororo kabisa, lakini haezi post. Sasa hao ndo watu ambao OG amewaddress leo na video yake ndio hii hapa, tutakuwa tunaiplay. Yani mwamba tutakuwa tunaiplay hapa. Hebu sikiza hapa, ama nicheze sauti but video nitawekea baadaye pale. Nicheze tu sauti but video nitaiweka tu pale baadaye. Sikia huyu mwamba hivi alikuwa anasema mwanzo, hiyo sauti tu, alafu video nitakuwa nawekea baadaye pale. Mwamba ndio huyo hapa.
Cheki. Maceleb. Wacheni kunitumia messages on my DM and text messages telling me ati hey, Khali Cartel ni noma. Weka hiyo kitu kwa story buda, post hiyo kitu huko watu waone. Yeah, man, hey, Khali, man, you really killed it. Where did you get these rappers? Motherfucker, put it up on your feed, nigga. Put it up on your stories then. Mr. Kwambia, hey, Khali Cartel ni noma. Post hiyo kitu buda. Ya mambo yako hapa. Hey, buda, mmeua nini? Weka pale kwa story watu waone. We will talk or when you put it up. I will comment on your stories or whatever it is you're going to put it at. But don't be calling me on my phone telling me, oh, Khali, you killed it with those rappers. You can't, nigga, I don't fucking care, bro. Weka kwa story.
Wewe bro? Amkunywa.
Nini buda unasema, unaniambiaje buda? So kitu kama hiyo nilikuwa naongelea OG hapa. Usije tu kunipigia maua tu kwa simu ati oe mwanangu umetisha, oe mwanangu si umefanya hivi imekakali. Oe, kama ni real, kama love ni real, ama maybe kama your support is genuine, why don't you just post it on your social media? Eh? Iposti pale watu waione. Post kwamba uone kwamba iposti, si lazima uniambie. Unipigia simu mimi, man, I don't care. Kama OG vile amesema, that is OG. Amesema yani yeye sasa mambo kwamba kuna maselebo wanamtumia messages, kuna watu wanampigia masimu kwamba ngoma yake si ni kwa kali, Khali Cartel ni noma, Khali Cartel ulifunika, wewe ndio verse yako kali. No, usinipigie simu man. Post pale, post kwa Insta story ya kwako, post kwa Facebook ya kwako, post kwa IG ya kwako, post kila mahali. Mimi nitaona, nita comment, najua hiyo love ni real, not ile love ya kinafiki. Huo wakati umeisha. That's it for Khaligraph Jones. Mimi nitakuwekea video hapo, utakuwa unaiona kabisa chenye amekiongea, sababu nimekucheza sauti, lakini nitakuwa nakuongea video hapo, utakuwa unaiona. Ndio hii hapa itakuwa inapita pita, unaiona hapa. Usikize mwenyewe chenye amekiongea OG. What your take on this? Kama maybe unafikiriaje? What your comment? Bwana, achia comment yako kupitia Tizo Media kwangu, Facebook ya kwangu, bwana, kupitia IG ya kwangu Tizo Leo, na kupitia TikTok ya kwangu Tizo Media, kupitia Tizo the Presenter page ya kwangu mbele kwa. So wewe tu useme, je, chenye naongea OG, najua kwa njia moja au nyingine, sasa hata kama wewe sio msanii, but kwa njia moja au nyingine upewe ushakipitia. Kuna wale wanakusifia mtaani, lakini wao wenyewe hawawezi post kazi yako. Oya, unafiki tuna unafiki huu mwaka. Tizo Media, Tizo Mbea, twenzetu.